Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo na huyu ni Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, kuhusiana na kiwango bora cha Pacome Zouzoua aliyechaguliwa na CAF kuwa Skills of the Day kutokana na bao ambalo alitengeneza kwa Kennedy Musonda, miongoni mwa goli bora sana. Na unayemwona kwenye picha amelala ni beki wa CR Belouizdad, beki bora kabisa kwenye kikosi cha CR Belouizdad. Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, anasema: Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo aliyelala hapo chini anaitwa Mouad Haddad, beki wa kutumainiwa wa CR Belouizdad. Waarabu wamekula sana magodoro kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, hawajaruhusu bao hata moja. In fact, mechi ya pale Stade de Juliet, Ahly alikuwa na zero on target. CR Belouizdad ikachukua goli nne kwa mara ya kwanza baada ya mechi 27 za mashindano yote, na sio kwamba CR Belouizdad walikuwa vibaya kwenye kujilinda, just Gongowazi was too hot to handle. Na hizi goli nne zimepatikana kwenye nafasi tatu kubwa ambazo zimetengenezwa. Hii inatokana na uwezo mkubwa wa Pacome Zouzoua kuifanya hata nusu nafasi iwe nafasi kubwa. Try special kwenye vitu vingi anafanya. Ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Kutunza mpira, ball retention, ball carrier mzuri, balaa kwenye one against one, 1v1. Hii basi utakimbia. Ni creativity king, ball striking na mentality ya hali ya juu. Mental wise, fikiria amekuja kwenye mechi akifahamu kila mtu anategemea performance kubwa kutoka kwake kwenye siku yake maalum, na amefanya hivyo, taking the game by the scarf of the neck. Goli tatu na assist moja kwenye mechi tano za group stage ya CAF Champions League. Ni mchezaji wa mechi kubwa, na kama akiwa ni fiti msimu mzima, tusiwazuie Gongawazi kuota kuchochote, hata fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika wanaweza kufika. In fact, Pacome Zouzoua na skill set zake anaweza kuitawala hata nchi, achilia mbali mechi ya mpira wa miguu. He is utterly talented. Sina deni kwa wale ndugu zangu mlionipigia simu mkidai nimegusia kidogo sana kuhusu Pacome Zouzoua, ila Gongawazi mna sifa sana ise, lakini mnastahili kila kitu. Mshateseka sana na kina Makame, Deus Kaseke, Tariki Sef Kiakala, Dita Mchimbi, Jezidu Kapere Morocco, TK Master. Hao wote ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans mlikuwa mkistruggle nao, na wakati huu ni wakati wenu wa kutazama boli huku mkiwa mnakula popcorn mdogo mdogo, mkienjoy boli la Profesa Pacome Zouzoua, mwanaume mmoja aliyeamua kuzibariki nyasi za Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Unaposema Yanga kucheza hatua robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, huwezi kusahau kutaja uwepo wa Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha Young Africans, kitu ambacho kiliongeza nguvu zaidi kwenye kikosi. Lakini unaposema mafanikio, basi unahitaji Young Africans kama timu ambayo imefanya vyema zaidi na sio kumtaja mchezaji moja moja, kutokana ya kwamba mafanikio ni teamwork na teamwork ndiyo huleta mafanikio haya ambayo kwa sasa wananchi wanatamba nayo. Pacome Zouzoua ele Profesa kule ASEC Mimosas alikuwa na timu yake ya mashabiki, na hapa Tanzania tayari ameanza kujijengea mashabiki wake mwenyewe. Ele Profesa.